Lukman, siku zote mkulima anapolima huwa anahitaji mazao, na akienda shambani akikuta kile alichokitarajia kwamba hajakipata, basi huwa anakata matumaini ya kufanya maendelezo ya kilimo. Na moyo wa mtu ni kichaka. Hivi unajua ni kiasi gani nampenda Fatrash? Mpaka nafika kwako nahitaji mawazo. Nimeshindwa kufanya kitu cha umuhimu ambacho kitaweza kunipa maendeleo juu ya mapenzi yake. Kila ninachokifanya nahisi hakina thamani. Ameuteka sana moyo wangu. Isitoshe, moyo wangu umekosa faraja kabisa juu ya mapenzi yake. Tafadhali Lukman.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Kutumia nguvu nyingi sana kwa mtu asiyejua faida yako ni sawa sana kulilima shamba ukategemea mazao alafu yote akaliwa na ndege. Nimekukanya mara ngapi kuhusu mapenzi? Nikwambie mara ngapi ili unielewe? Kila siku stori zako ni za mapenzi tu. Ndugu yangu, kutumia nguvu kubwa sana kwenye utendaji wa kazi na ukashindwa kupata mshahara ni sawa na kutumia nguvu ya mwenye mali kuipeleka kwa mjinga. Huu ni muda wa kutafuta pesa. Haya mapenzi achia wengine. Focus na maisha ndugu yangu. Mapenzi yatakupeleka wapi wewe? Alafu sometime kutumia muda wangu kuzungumzia mapenzi hapa kijiweni, ndugu yangu, naomba yafe. Yaani hizo akili zako kabisa za kutafuta mapenzi kwa mtu asiyekupenda hapa kijiweni zisije. Sijui tumeelewana vizuri?
Nipo tayari kupoteza vingi vya thamani juu yangu, lakini moyo wa Fatrash umeniteka mimi. Japo wewe hanielewi kila ninachomwambia, hajui ni kiasi gani kina thamani juu yangu, lakini nampenda na namjali. Nipo tayari kupoteza urafiki na wewe, lakini Fatrash awe wangu. Kama utanisapoti ni sawa, kama utanikataa ni wewe mwenyewe. Fatrash, moyo wangu bado nakuhitaji. Nimejaribu kupoteza vyote vyenye thamani kwa sababu yako. Bado moyo wangu unakuhitaji na sitoweza kukata tamaa siku zote za maisha yangu zinapoendelea mbele. Nakuhitaji wewe wangu Fatrash. Kila ninachokifanya hakuna kitu chochote kile ambacho kinaenda mbele.
Jishikilie. Hebu nitizame mimi mwenzio maji makubwa. Unanipenda nini? Katika haya mapenzi yako unanipenda siku zote hizo, ushakunipa japo 200,000 kwa siku? Au unanipendea maneno tu?
Uwezo sina. Nilojaliwa ni mapenzi yangu tu juu yako. Kila nikijaribu kuvumilia, hakuna kitu chochote kile ambacho kinaingia juu ya mafanikio yangu juu yako. Tafadhali.
Chochote kile ninachokitaka huna uwezo nacho. Umenisikia? Na tena acha mazoea.
Nilikupenda soko sini sini. Mimi so simu kuweka pini.
Mke wangu nimerudi. Mkono. Bei. Hey baby.
Huyu atakuwa ameenda wapi? Na kwa nini aondoke bila kunipigia simu sasa?
Ni tamu eh? Ni nzuri eh? Na hii ndio faida yake, si ndio?
Kila kitu muda sio ukikosea maafa. No, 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 no.
Lukman, nipo tayari kupokea adhabu yoyote ile, Lakini Patrish nampenda, nampenda ndani ya moyo wangu. Hata ukinikataa I don't care, lakini hujui jinsi gani moyo wangu unamhitaji yeye kwenye maisha yangu. Nimejaribu kupoteza vitu vingi vya thamani kwa sababu yake, moyo wangu bado namhitaji.
Sasa sikia, yani tunakoendelekea sasa hivi, tunakoelekea tunakwenda kuchafuana kabisa. Kama mambo yenyewe ndo haya, kulilia mapenzi kwa mtu sio kupenda. Mzee, usije kunifuata kwangu kuomba ushauri. Achana na mimi, mshamba wewe. Wangapi anapenda wewe wakosewe kupenda? Fala wewe.
Kwa hiyo namkumbatia vile navyomkumbatiaga aga. Kwa hiyo nampa raha zile raha nazompaga.
Patrish.
Kweli unamwita baby kama mimi navyomuita. Kama shida pesa, mbona hata mimi nampaga. Kilanga komo kimefanya nimekuja kwako, nione aliyomo nisadisiwe na wenzako. Kama kakwambia nampiga mwongo, eti mimi simpendi Mungu, kitanda nisimfi.
Sasa Asnat, hicho kinyago kimeingiaje hapa? Unafikiri sasa hivi muda gani eh? Hii ni jioni kabisa, saa 12. Anko muda wowote anaweza akaingia hapa, akitukuta hivi haipendezi. Hebu nielewe basi. Hebu tuishie hapa basi.
Hello.
Hey, mke wangu. Uko wapi? Maana nimerudi nyumbani hapa nimefika, lakini nimekuta nyumba iko tupu. Umeenda wapi? Na wala hujaniambia chochote.
Sorry mume wangu, nimetoka kidogo. Na rafiki yangu anaumwa sana.
Ah, okay. Basi sawa, kama unarudi sasa hivi fanya uwahi, maana yake nimefika mapema leo, nimerudi, nimechoka pia, alafu nina njaa. Kwa hiyo fanya uwahi kurudi nyumbani.
Okay, sawa, fine. Kunaweza unaona unasubiria nani hapa?
Nikishakukwambia namsubiria nani, wewe inakuhusu na nini?
Okay, sawa. Enjoy.
Ooh, dede. Yeah. Nimeshindwa kwenda na muda.
Yaani kila jambo lina baraka zake, si unaona sasa? Twende zetu basi.
Sawa.
Eh. Anko, umekufika kumbe?
Kuna ugeni?
Eh, ndiyo anko. Huyu ni yule mwanamke ambaye nimekwambia huwa anampitishia anadurusu katika masomo yake. Anakabiliwa na mitihani kesho kutwa tu.
Karibu tena.
Asante.
Okay, anyway. Hakuna shida. Mimi niko hivi na sawa?
Yaani mpaka anko mmerudi sasa hivi, hebu basi tuondoke.
Yani mwaka mzima uniache peke yangu, ukirudi unikute single. Pigo hizo sina, nilikuhitaji wewe.
Alma. Huyu nani? Nani huyu Alma? Alma, nisininyamazishe, huyu nani? Maana vipi kuhusu huyu? Nitulia nini wewe unaniambia ushaachana naye wewe? Kwa huyu ndo wako hapo sio? Eh? Usininyamazishe, huyu ndo anko yako aloniambia yupo nisije. Mimi nilijua tu, nilijua lazima utakopo na huyu mwanamke wako. Nisiongee nini? Mbona unanyamazisha? Unanyamazisha mimi kwa sababu ya mwanamke huyu. Nashukuru sana.
Who is this country dog?
Mabuyu chungu mzima kwa ajili yako.
Wewe Alma, mimi kuna ni nichanganya na huyu kinyago. Wewe umeachana naye huyu. Nahisi hunijui vizuri, hunijui vizuri rangi yangu ilivyo ya pili. Unanitafuta mwanamume.
Subiri kwanza. Mimi naona nyote mmechanganya.
Mnaweza mkaondoka ma.
Unatukulia rahisi rahisi.
Hebu msichanganye bana, hebu ondoka. Sasa unanipigia nini mimi hapa? Unanipigia nini hapa? Hebu ondokeni bana.
Ama mimi siondoki, nakaa hapa.
Hebu kimya. Hebu ondoka.
Siondoki.
Ah. Brother, yupo nani mnataka kunisimamisha kitu gani?
Full silo brother, mimi siondoki sor popote, nakaa hapa hapa.
Haya, ila tubaki basi. Ah.
Unasikia anachoongea? Yaani mimi nimeacha ndoa yangu, nimekuja hapa kwenu, umeniambia huyu kinyago umeachana naye, halafu leo hii unaniambia mimi niondoke kirahisi rahisi tu.
Bana wewe. Wewe nimeshakwambia hebu ondoke na wewe. Hebu ondoka basi.
Mimi siondoki, labda ataondoka huyu mwanamke wako, lakini mimi siondoki.
Haya basi piga nini hapo? Ah.
Hey!
Ali bwana. Ah.
Kiwema, njoo. Wafinye. Ondokeni hapo bwana shwa.
Ondokeni!
Si uende huko na ndoa yako dokta.
Nimesema move out.
Usi uondoke nene.
Hey, wewe.
Mimi
Unadhani akili timamu wewe? Ha? Eti ni masomo gani ambayo ulikuwa unampatia yule mwanamke? Hivi unasema nipunguane eh? Sipendi akili zangu sifanyi kazi vizuri. Ago msahau. Nilishaelewa tangu mapema Almas. Hivi unamsoroshaje mwanamke ambaye amevaa vimini mpaka humu? Eh? Mpaka humu.
Anko, lakini mimi tayari nimekuwa mtu mzima anko, napaswa kuwa na familia.
Unafikiri watoto wapi, si ndio? Hivi don't you feel this is someone wife? Eh? Kama ingelikuwa mkeo hivi ungejisikiaje wewe? Unakwenda pale sana Alma. Katika maisha yangu sikutarajia kuweza kufundisha mtu malezi ya kuishi bora kwenda kutembea na za watu. Hii ni dhulma Alma. Unamsema mtu haki yake. Eh? Unapoko nafikiria mbali wewe. Usisahau. What goes around comes around.
Shanto. Ba. Nimekosa kweli, basi naomba unisamehe kongu. Nisamehe na sitarudia tena kwa hiki ambacho nimekifanya anko.
Alma. Umekwenda kuchukua magari mawili yalikuwa hata mwani. Umekwenda kuchukua tena fuka na na mlasi. Nini?
Ah, anko, najua anko. Nisamehe basi anko, sitafanya tena tena ambako nimekifanya anko. Kweli najua nimekudanganya, lakini sitarudia tena kufanya kile ambacho ninafanya anko. Anko,
Puzi mkubwa wewe.
Na kinu changu mie kila haja ya twanga, kila haja ya twanga, babu babu nipe uganga mie nikatibu mbele ya umma. Naomba toka. Mara kwanza ulikuja hapa ukapewa mashati, mizimu imekukataa. Naomba toka.
Naomba samahani kwenu. Kweli sisi binadamu si wakamilifu. Kwa hiyo naomba na mie kwamba nimekosea. Kwa hiyo na mie naomba mnisamehe. Na naahidi mara hii nikifanikiwa nitafanya mara mbili.
Ngainde mokozi ya mboka, ngainde mokozi ya mboka. Naomba tafadhali, kama ulivyoingia naomba utoke. Mizimu wale watu waliwa waganga, waliwa waganga, na kinu changu mie kila ajaye atonga. Toka! Sawa basi, baki. Subiri. Sawa, haina shida. Wakati mizimu tayari imeshatamka, wacha tuwaite masharifu. Sawa? Heri tendeje na wanangu we, na wanangu, nipande mlima nteremshe bonde, nitendeje na wanangu, ulezi mamao he ushalemea, ulezi mamao he ushalemea. Hengainde mokozi ya mboka. He mtwana. Haya, he lete habari yako mtu mwema. Haya, mimi nakusubiria. He mimi nipo. He tangu malenge. He na malenge. He wewe wanitambukua mie. Halete habari zako majozi.
Kwa hiyo mimi nimekuja nilikuja kwa kuomba samahani. Ili na hili tukifanikisha mara hii mimi nitatoa mara mbili.
Hema nataka yule hemu kitunguli. He kama kuna mtwana au mjakazi wowote he mwenye mtuli kisiwa miguu miwili, mtu mwenye miguu miwili, he yule mlimwengu.
Kama ni hivyo tutafanya nini?
Na kinu changu mie kilaja ya twanga, kilaja ya twanga. He babu babu nipe uganga myangu ngaende mokozi ya mboka.
Unaweza kuniambia kilichokufanya usiingie dukani leo?
Leo sipo sawa mamangu, ndio maana sikuenda dukani.
Upo sawa na matatizo gani? Sasa si ndio uniambie.
Matatizo yangu yale yale ya kila siku.
Hami. Kwa hiyo mimi nitakuwa kila siku ninakumbuka matatizo yako wewe, si ndio? Kichwa changu kina mambo mengi. Siwezi nikakaa nikakumbuka matatizo yako wewe tu kila siku. Niambie kuna nini?
Nilishindwa kujaza mzigo dukani kwa sababu nilimkuta Fatrash akaniambia kwamba ana shida. Kwa hiyo nakuta ile 200,000 yote nimempa yeye.
Kwa hiyo nitakuwa niambie pesa 200,000 ya kukupa ukanunue mzigo umeenda kumpa mwanamke. Mwanamke ambaye hana haja na wewe. Mwanamke ambaye kakukataa mbele yangu.
Acha hivyo. Yaani baada ya kumpa zile 200,000 aliamua kunikanya mbeleni mwa watu na kuniambia kwamba hanitaki tena.
Na kila siku nakwambia kwamba yule mwanamke hakutaki. Yule mwanamke anataka chako tu. We bado umemng'ang'ania tu.
Labda nikuulize swali mamangu, kwa sababu kuna neno nitakuja kulizungumza alafu useme labda nimekuvunjia heshima. Mamangu, wakati wewe unaolewa, huyu mwanaume ambaye upo naye wewe, ambaye mimi ni babangu nisomjua, ulilazimishwa?
Eh? Kuna mtu alikufosi? Si ulikubali mwenyewe kwa matakwa yako mwenyewe ukakubaliana naye? Kwa hiyo na mimi ni haki yangu kumchagua mtu ambaye nampenda. Ni chaguo langu mimi kuishi na Fatrash, nampenda hata kama amenikataa mbele za watu. I don't care, mimi nampenda Fatrash. Isitoshe mamangu, mimi lengo la kumpenda Fatrash, nimempenda kwa sababu nahitaji kupata mtoto ambaye aweze kumjua babake mapema.
Kwa hiyo umeamua kunitusi kupitia wewe mwanamke wako, si ndio? Eh? Ni mara ngapi ninakwambia kama babako nitakuletea ama nitakupeleka?
Mama, labda tuseme kitu kimoja. Mimi nimezaliwa kimiujiza. Tuseme we ni Mariam, umelala usingizini, ukapandikizwa mimba na miujiza ya Mungu, asubuhi ukaamka una mimba yangu mimi, nimezaliwa kimiujiza. Alafu kitu chengine, 200,000 ina thamani kuliko babangu? Eh? 200,000 ina faida kuliko babangu? Alafu kitu chengine, 200,000 haina faida wala haina thamani mbele ya babangu mimi. Isitoshe, Fatrash nampenda na namjali na ataendelea kubaki ndani ya moyo wangu.
Hamid. Hamid.
He, baba.
Yeah.
Karibu.
Asante.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Mke wangu. Unamsalimia nani hapa?
Babe, jamani, sinaongea na baba.
Baba?
Ndiyo.
Mbona hapana mtu wako mke wangu?
Jamani, baba huyo. Baby, nimemwona baba hapa.
La hawla wala quwwata illa billah. Hivi mke wangu, unajua mimi sielewi bado unachokiongea. La haula wala quwwata illa billah.
Nimemwona baba amekaa hapa na nimeongea naye kabisa.
Unajua mke wangu unaweza kuongea hivi, mimi nashindwa kuelewa kabisa. Unajua kitu kimoja lazima kukifahamu. Hili ni fukuto. Sawa eh? Hapa hapakuwa na mtu.
Hapana, ni kweli kabisa. Yaani nimemuona baba hapa.
Sapna. Inabidi tumpige simu Darwesh uende kupata kisomo. Si kwa hali hii.
Ni kweli.
Hapakuwa na mtu hapa.
Lakini mimi nimemuona.
Sasa tuseme kitu gani? Tuseme kitu gani? Eh? Mbona kama sauti ya mzee hii?
Odi.
Sauti ya mzee?
Yaani yeye. Nenda basi kampokee.
Hapana baby, siwezi. Wewe nenda tukampokee tafadhali. Hapana, siwezi.
Baba.
Ah, Haya sasa.
karibu. Nilijua ni wewe. Haya sasa mpaka alikuwa chini. Karibu viti.
Haya.
Karibu. Ah, mzee, naona leo asubuhi asubuhi. Kwema lakini.
Ah, kwema sana. Ah, kwa kuwa mimi mwenyewe naona muda mrefu sijakuona mwanangu na nimesikia umekuja. Kwa hivyo uzalendo umenishinda. Kaona bora nije angalau nikuone.
Ni kweli mzazi wangu. Unajua nimerudi, lakini nitakia nimerudi hapa nilikuwa na vijimambo vile vitatu nilitaka nilipaswa kuviweka sawa. Nikaona kwanza nivimalize alafu ndipo nje nikutembelee. Na kwa vile umekuja wewe hapa nyumbani, mimi mwenyewe nimefurahi kwa maana siku nyingi nakuwa nakutembelea wewe tu babangu.
Ah, tena unajua we uzalendo umenishinda kwa mwanangu, sijamuona. Huyu mjukuu wangu yuko wapi?
Amekwenda shule. Amekwenda shule. Na atarudia saa ngapi? Siku hizi tumemhamisha pale alipokuwa anasoma mwanzo, tumempeleka sehemu nyingine, kwa hiyo anakuwa anakaa kutoka asubuhi mpaka jioni kwa sababu anasoma chuo pia huko huko. Kwa hiyo Hayupo nyumbani sasa hivi, ila kama umemiss nitakuletea nyumbani, wala usijali.
Sawa sawa. Kwa vile nashukuru nimekuja nimekukuta na tumeshaonana, itabidi na mimi na mambo yangu ya kufuatilia, itabidi nimekuageni ndiza.
Ni sawa mzee, hakuna tatizo. Kwa vile umekuja kunitembelea, acha mimi nikutoe nyumbani sasa hivi.
Haya haya,
Mke wangu, acha basi nimsindikize mzee kwanza, sawa eh?
Sawa, ina shida.
Twende baba.
Karibu baba. Haya me.
Yaani unajua nimemwona amekaa pale, nimemwona.
Hebu subiri, sawa eh? Ili swala hatuwezi kulifumbia macho kwa sababu ilikuwa nasema kwamba umemwona amekaa hapa, alafu baada ya muda amekuja hapa, hata mwenyewe nimeshaanza kuwa na wasiwasi kwenye hili.
Nimegana juu yangu.
Sawa eh? Nielewe. Hakuna mtu kushtuka sana, sawa?
Mai, mimi nataka kutoka. Kwa hiyo tutaonana baadaye.
Sawa, lakini mbona haraka haraka hivi?
Unamkumbuka yule rafiki yangu mmoja anaitwa Modi? Miezi miwili nyuma iliyopita nilijaribu kumtumia mzigo, lakini nashangaa mpaka leo kimya kingi, na ndio maana nataka nitoke nimfuate, nende nikaonana naye uso kwa uso ili nijue kitu gani ambacho kinachoendelea.
Ila unajua kajiona leo nasafiri.
Ya, nakumbuka kwamba leo natakiwa nisafiri, lakini nake kumfuata pia ni muhimu zaidi.
Una uhakika vitu viwili utavimaliza kwa wakati mmoja? Sawa.
Sawa. Nimekumbuka kitu. Na wewe vipi kuhusiana na ile biashara ya duka nilokufungulia? Naona mpaka leo kimya.
Ni kweli mume wangu, kwa sababu wewe mwenyewe upo resi nyingi, hatujapata muda mwafaka kukaa tukazungumza mimi nawe. Lakini kuhusiana na duka nashukuru Mungu, alhamdulillah, yaendelea vizuri. Yaani na kuna baadhi za viposti posti tayari nimeshaanza katika mitandao ya kijamii.
Huko nakuachia wewe sasa, kwa sababu mimi nimeanzisha, wewe unatakiwa sasa ukuze.
Usijali kuhusu hilo.
Sawa, mimi acha nimfuate.
Basi usichelewe kurudi nyumbani, sawa?
Hapana, mimi siwezi kuchelewa.
Mpenzi wangu, unajua siku hizi sikuelewi, umebadilika sana. Inafikia wakati nakupigia simu unanikatia. Kwani una matatizo gani ambayo hutaki kunielezea mie mpenzi wako?
Kwanza amenitangulize samahani kwako kipenzi, lakini sio moja ya dhamira yangu. Simu yako ni ya thamani sana kwenye maisha yangu. Sitamani itokezee siku nikukwaze hata kwa bahati mbaya, lakini siko sawa. Nikikwambia siko sawa, siko sawa hata kidogo. Baba yangu ananivuruga sana akili, kisha kwamba ananifanya niumie. Unajua mzee nimemwazima milioni 4. Ana mambo yake anataka kuyaweka sawa, lakini hiyo haijatosha. Wakati nimetoka Dar na ng'ombe, nikamkabidhi ng'ombe watano kwa ajili ya kupeleka sokoni. Leo hii kinachonifanya niumize kichwa, sioni pesa, Sioni ng'ombe, sioni hata simu yake akiwa ananipigia. Hata nikiwa nyumbani mimi na mzee wangu hatuonani. Kwa hiyo sijui hapa kati kuna nini. Kiasi ya kwamba kuna muda na tafakari. Ulitumia nguvu, ulitumia akili, pia ukatumia pesa yako kwa ajili ya kuwekeza kwangu. Unafikiri mimi wakati napiga simu kama ungeniomba hela ningejibu nini? Nakwambia sina, ungenielewa nini Esther? Kwa hiyo nafikia muda naumia, unajua yule ni mzee wangu. Kuna muda natakiwa ni support. Mimi natamani kupata support kutoka kwa familia yangu. Leo babangu nahisi kama nashindwa kumuelewa. Ndio maana imefikia hatua nashindwa hata kupokea simu yako pia. Yaani
Wei, pole sana mpenzi wangu, najua ni wakati gani unaopitia kwa sasa hivi, lakini huyo ni baba yako, hutakiwi kumchukia kabisa. Kaa na baba, kaa na mama, zungumza nao. Najua kikaa baba na mama hakuna kitakachoharibika. Please, naomba nielewe.
Asante sana Esther. Maneno yako yamenipa nguvu na kuamini kwamba wewe ni mwanamke bora kwenye maisha yangu. Wewe sio tu mwanamke kama wengine wanaopita njia. Wewe ni wa thamani, wewe ni dhahabu kwenye maisha yangu. Naweza nikasema pia wewe ni almas. Esther, sijui nini niseme kiwa tofauti kwako. Sijui namna gani nikushukuru ili uamini kwamba bado nawekeza hisia zangu juu yako. Leo hii nafikiria kama Mungu asingetukutanisha, Nadiri ningekuwa wapi? Pengine hata kama ningezaliwa nisingekuwa huyu ambaye niko sasa. Lakini asante, yote ni kwa sababu yako. Na kwa vile umeamua wewe, na mimi nakuahidi nitamfuata mama na kukaa naye chini kuzungumza naye vizuri, ili nijue tu haki yako iko wapi, maana bila wewe leo nisingekuwa na mtaji wa ng'ombe.
Usijali mpenzi wangu, si unajua tena mimi bila wewe siwezi.
Asante kipenzi. Alafu unajua leo sio kawaida yako, yaani unakuja kisimani mwenyewe. Mfanyakazi wako yuko wapi?
Ah, mfanyakazi wangu yani kuna simu amepigiwa na mama yake kwao, kaenda kumwangalia mama yake mdogo anaumwa sana, kwao kasema hatachelewa bilioni atarudi.
Lakini ukumbuke unachokifanya ni kitu cha hatari. Ikiwa mfanyakazi wako hayupo gengeni, wewe unakuja kisimani, nani kula anahudumia watu chakula?
Gengeni nimemwacha Mary kwao, nimemwambia anishikie mara moja, sitochelewa kurudi.
Kitakachoniumiza usichokijua, chako ni changu, changu ni chako. Sitamani upoteze hata senti 100 kwenye biashara yako, kwa sababu sisi hatuwekezi leo, tunawekeza kesho. Kuwa makini my dear.
Mama hey, mama hey, mama hey, mama hey, mama re shikare mara. Yelele, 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 yelele,
Kiukweli sihitaji kukupoteza katika maisha yangu. Wewe ni mwanaume sahihi kwangu. Nilikuwa sina imani tena na mapenzi, ila toka kukupata wewe najiona mtu mwenye bahati katika hii dunia. Nafurahia sana uwepo wako na sipo tayari kukupoteza. Nahitaji ubaki kuwa wa kwangu tu.
Nilitegemea hilo. Asante pia kwa maana hata mimi nimeenjoy sana.
Sana zaidi ya sana. Alafu kingine mpenzi wangu, hivi inakuwaje kuhusu umuhimu wako pamoja na usalama wangu? Unalichukuliaje hili?
Kuhusu hilo niachie mimi. Mpaka nakuleta hapa nyumbani kwangu, basi ujue nimeshajiamini. Alafu isitoshe mume wangu yuko mbali na mimi. Alafu jingine, ukiwa na mimi naomba tuongelee mapenzi yetu tu, sitopenda tumuongelee yeye, kwa sababu mimi na yeye tunaishi kimazoea tu, ila mapenzi yangu, akili yangu na moyo wangu yote yapo kwako.
Sawa, kwa sababu umeshaongea, mimi sina tena neno hapo. Na kingine mpenzi wangu, ujue ni muda sasa tangia tufungue ile duka na hakuna mzigo na yoyote ambao tumeingiza. Hivi tunafanyaje? Ujue tunalipa tu kodi bure, lakini hakuna biashara yoyote ambayo tunaifanya.
Kuhusu hilo usijali, kwa sababu leo tunamaliza kila kitu. Ukweli babe, sihitaji kuwa muongo kwako. Natamani kutimiza ahadi zangu zote nilizokuahidi, na mojawapo ndo hii.
Ngoja madam. Sonia.
Mhm.
Asante sana. Sio kila mwanamke anaweza kufanya hivi ambavyo umenifanyia kwangu mimi. Sonia, asante sana. Na mbona zinanukia kama harufu yako? Kwa umezilalia nini?
Nafurahi kusikia hivyo, ila chengine bei, tunaweza tukaenda wote kuchukua mzigo ama utasafiri peke yako?
Mimi nafikiri pumzika. Nitaenda mwenyewe kufuata mzigo.
Kweli?
Yeah. Hiki ndo cha msingi. Kwa hiyo hata haina haja kwenda kusumbuka huko na mazigo nini, hapana. Nitaenda mwenyewe tu. Na kingine unaziona hizi? Yaani hizi zitazaa nyingi na zitakuja nyingi zaidi ya hizi.
Kweli?
Yeah.
Yeah.
Trust me mama. Nyingi zitakuja kama hizi hizi hizi.
Mimi nataka kutoka. Una chochote cha kuniambia?
Unajua mama, kuna namna ambayo mimi sielewi.
Namna gani tena?
Kwenye maisha mama, kila mfanyabiashara anatamani kuwekeza kwenye biashara yake.
Najua.
Na mimi biashara yangu kubwa ni kuuza ng'ombe. Nachukua ng'ombe Tanzania bara naleta hapa Zanzibar kwa ajili ya kuuza. Juzi tu nimetoka kuchukua ng'ombe watano nikamkabidhi mzee kwa sababu ya kuwaingiza sokoni. Lakini kinachoniumiza kichwa, sioni simu, hataki tuonane, sijasikia chochote, sijapata pesa, sijapata mrejesho kwamba ng'ombe wameuzika au la. Kiasi ya kwamba mimi mwenyewe nashindwa kuelewa hapa katikati kuna nini. Kwa sababu mimi mama, tofauti na biashara ya kuuza ng'ombe sina biashara nyingine. Nategemea sana kwenye biashara hiyo. Lakini mzee wangu ananiumizisha kichwa. Au kama kuna namna yote ambayo mwenyewe binafsi unaielewa, ni vizuri tu ukaniambia ili nikajua nini nifanye, wapi nianzie. Lakini tunapokwenda sasa hivi mama, baba ananikosea kiasi ya kwamba baada ya mimi kutaka kuniinua ananifanya sasa nididimie kibiashara.
Nadia, pole kwa changamoto unazopitia mwanangu. Na kuhusu suala la ng'ombe, hata mimi babako aliniambia kwamba tayari ameshawapeleka sokoni na wameuzika. Lakini kuna kitu sitofahamu, hata mimi mama yako nashindwa kuelewa. Lakini hakitoharibika kitu chochote. Msubiri baba yako arudi ili uweze kuongea naye uso kwa macho.
Kwa hiyo ina maana tayari ng'ombe baba ameshauza, na kama kauza pesa zangu ziko wapi eh? Hebu Mama, tuzungumze kifamilia. Kama kauza pesa kapeleka wapi? Na kama pesa anazo kwa nini hanitafuti? Nia mzee wangu iko wapi kwangu? Yule mimi ni mzee wangu, yeye anatakiwa mimi anisupport na sio kutaka kunikandamiza kibiashara. Kwa nini mzee wangu anifanyie hivyo sasa? Kumbuka mama, mimi na ujenzi ambao najenga. Kuna wewe, kuna na mdogo wangu, nyote nawaangalia kwa wakati mmoja. Sina biashara nyingine ninayotegemea zaidi ya hiyo mama. Kwa nini mzee afanye hivyo?
Nimekuelewa, lakini mimi naona hakitoharibika kitu chochote kile. Msubiri baba yako arudi ili uje uongee naye uso kwa macho. Na imani hatoweza kukudhulumu hata siku hii moja. Kila kitu kitakaa sawa.
Mama, ninachokuomba, akija mzee, kaa naye chini umweleze akuelewe. Nataka jibu moja tu, aidha ni ng'ombe wangu ama pesa ambazo tayari kafanyia biashara. La sivyo mama, baba ataniona mimi mbaya, kwa sababu mimi ile ndo na yale mimi ndo maisha yangu kwa sasa, mimi nimekuwa sasa. Akiwa ananifanyia vitu ambavyo haviendi sawa, tutakuwa na utofauti. Kwa akirudi, kaa naye chini, mweleze mzee. Nataka jibu moja.
Mimi si mama yako. Kwanza naomba punguza ukali wa maneno. Hasira hasara. Wakati umeshanieleza mimi mama yako, na imani kila kitu hakitoharibika. Sawa? Na mimi sasa hivi natoka kuhusu mazingira ya humu ndani. Atakapokuja mdogo wako kila kitu kitakaa sawa.
Sawa. Ila sijajua unaenda wapi, maana naona begi sio dogo hili.
Elekea tu hapo kupeleka mzigo mara moja, sasa hivi narudi.
Sijekawa ndo mmeenda kwenye masuala yenu ya vikoba vikoba hayo, mwisho wa siku unachukua mzigo mnono alafu nyumba yenyewe ndo hii tu moja. Mambo yanakuwa mengi, mzigo huo nyumba nataka kuuzwa baba.
Hapana mwanangu, naelekea tu hapo tupeleka huo mzigo, lakini sasa hivi narudi. Akiwezekani hicho kitu lazima ninapochukua mzigo niwaeleze, kwa sababu kuna leo na kesho.
Basi sawa, mimi nikutakie safari njema.
Asante sana baba.
Mzee, vipi? Mbona hivyo yani?
Maana mimi niko pale ndio kuna wale makengi makubwa makubwa wanakuwa wanachukua kuku wale kidogo. Sasa kaingia mshimo gani? Kuna mshimo pale kaingia wabaya sana kwa kuku hao.
Shikamoo.
Marahaba za kutokako.
Sio nzuri sana mzee wangu. Kuna jambo nahitaji tuzungumze mimi na wewe baba.
Mambo gani?
Baba, kikweli mimi ni kijana mdogo ambaye bado najitafuta. Lakini kwenye kujitafuta nategemea sana support kubwa kutoka kwa wazazi wangu. Na hasa hasa ni wewe. Wakati najitafuta kuanzisha biashara mzee, nilikutafuta. Ukakaa chini ukanishauri. Nikapambana kuitafuta hela, nikafanikiwa. Na ukanipa njia zote, nenda huku, fanya hiki, chukua ng'ombe, lete tuje tuuze. Leo na kesho utajikuta unaenda sehemu nyingine. Kila kitu nikakifanya sahihi mzee wangu. Kwa bahati mbaya ama nzuri, mzee, nilikuazima milioni 4.
Najua.
Kiacha milioni 4 mzee, nimetoka na ng'ombe watano pia nikakukabidhi kwa ajili ya kuwaingiza sokoni. Lakini sasa inakata wiki mzee wangu, unipi mrejesho wowote we, na hata nikimuuliza mama kuhusiana na wewe ananiambia kwamba umetoka. Muda mwingine nasikia sauti zenu mkiwa ndani mzee, kiasi ya kwamba naumia mzee wangu. Najua ile ndo sehemu ya biashara yangu mimi. Kwa hiyo sijui kuna nini ama umefikia wapi, na kama tayari umefanikiwa kila kitu. Kama anavyoniambia mama, mzee, unatakiwa nikabidhi pesa niende zangu Dar kwa ajili ya kwenda kuchukua ng'ombe wengine. Lakini ukisema unakaa kimya mzee wangu, yani unanifanya nifikirie tofauti kwamba labda hela zimepotea, labda ng'ombe hawajauzika, labda kuna hili, yani sielewi baba.
Sawa baba, hiyo usio na shaka. Kutokana na mipango yetu ya kibiashara yetu ile kuhusu wale ng'ombe, mambo yote yashakamilika kule, isipokuwa tu mhasibu hayupo, lakini wakati wote atakaporudi mhasibu mambo yote yatakuwa tayari yashakamilika, mzigo upo.
Sasa baba, muhasibu na ng'ombe wangu wapi na wapi mzee wangu? Eh? Ng'ombe biashara nyingine, muhasibu watu wengine mzee. Mzee, kuna wakati jaribu kunionea huruma na mimi mwanao ninavyopambana baba. Baba, mimi sipambani kwa sababu ya mtu mwingine, napambana kwa sababu ya familia yangu mzee.
Sawa.
Sasa muhasibu anatokana wapi na biashara yangu?
Sawa, kwa sababu kule wale ndio wanaojua mambo ya kibiashara, kwamba hii biashara inakwenda vipi na hizi pesa zinatoka vipi. Hawezi kupewa kiholela holela hata siku moja. Kwa maana hiyo kwamba atakaporudi yule mhasibu ndo anajua kwamba hiki kifungu hiki kinakwenda wapi, kinakwenda wapi. Tutakwenda kuchukua mali zetu, hamna tatizo. Hiyo haina shaka wala usiwe shaka kabisa mwanangu.
Sawa baba, nimekuelewa, lakini naomba ufanye ipatikane kwa haraka, kwa sababu ikipatikana kwa haraka pia nawahi kwenda Dar kwa ajili ya kwenda kuchukua mzigo mwingine kwa ajili ya biashara. Na mara hii nimepanga kama nikifanikiwa kuipata pesa kwa haraka, nikienda kuchukua mzigo mwingine basi nitagawa nusu kwa nusu. Nusu nimalizie sehemu ambayo najenga, alafu nusu nichukue mzigo mwingine.
Sawa, haya ni mawazo mazuri. Mawazo mazuri, hiyo nzuri sana.
Basi sawa mzee, mimi niseme ni hayo tu nilotaka kuzungumza na wewe, lakini naomba uiweke akilini sana.
Nishakuelewa mwanangu, na mwenyewe nishafahamu.
Basi sawa, mimi naenda zangu kwa rafiki yangu hivi mara moja, kuna kitu naenda kukiweka sawa, alafu nitarudi nyumbani.
Haya, poa poa. Enda
Sawa.
Ya, kweli sasa hapa ishakuwa soi. Ama kweli mbio za sakafuni huishia ukingoni. Maana kwa kitu cha msingi hapa cha kufanya, ile senti ilikuwa imebakia kule, ile sali ya kubeti beti beti, ikishapata ile nitampa mwanangu aendelee na msingi, zitakazobakia nitakwenda kubeti na vimwana mwana.